Eh?
Kama karibu nijimwagie.
Ujimwagie nini?
Karibu nishushe.
Mate ya mtoto. Yaani umekaa na manzi wa Mombasa, umeanza sasa
Mombasa amemfunza Kiswahili.
Nasikia napenda kusemanga tu.
kuongea sasa lugha yake ati kushusha.
Ndakupatia hadi ushushe. Saka JudeMagambo kule Mkundu Firimbi. Mimi mwanangu nikupatia utakimbia he. Nawapenda sana hawa watu.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Oh, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver. Hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida tu ni kama kawaida. Nyuma ya kamera ni mtu badi, mtu mnyama sana, mnyamwezi. Kakake Presenter Ali Lamonike TV. Anatingika kama mlevi. Kawaida yake.
Anatingiza hii kamera. Anatingiza kamera kama mtu kwa kisiagi. Usitingize kamera, nilimwambia punguza.
Hata mimi nimeona anatingika kama matako ya mjaka.
Anatingika sana. Anafaa nini? Punguza pombe cheap.
So mazee, continue subscribing.
Achana na Gilbey's.
Subscribe kabisa kwa Johncena Silver. Mimi napenda kusupport sana. Kwa Obidan pia, ObidanDela ako 20K.
ObidanDela pale YouTube subscribers, yeah.
YouTube alikuwa ameibiwa lakini ameanza ingine na nyuma ya kamera Lamonike msisahau.
Within 1 week tunaelekea 20,000 subscribers.
Na TheCity254 msisahau kabisa, au sio?
Naelekea 25.
So umeamua kusema je, umeahidi sana.
Leo nimeamua kusema. Kuna watu wanasema, "Hey, buda si tuonyeshe." So leo nimesema.
Saa mimi ni yule msee kama umeona amevaa kofia. Na kuna kijana anaitwa Yampa 254, Yampa 254, Yampa, Yampa. So unasikia Yampa? Pia uende Y A M P A
Spell.
Anaitwa Jampa.
254. Yeah.
Najua Wakamba wazisema Yampa, wanasema Yampa.
So tuingie kwa mada.
Yampa.
Mambo vipi mtu wangu bana?
Mimi niko fresh barida.
Umeniambia nimekupiga interview, nimekuambia venye Obidan alinituma, si ndio?
Na nimekuja tu, nimekuja.
Obid umekuja umeitikia Sasa mimi sijui amekuja kukuambia nini na Obidan. Wewe ni mtoto nini?
Ni njaa. Njaa.
Njaa mbaya.
Najua pia Nairobi imegundua kunyonya imekuwa na bei kali. Unaweza kunyonya kutaka matiti lazima kuwa na pesa ya Uber, lazima kuwa na pesa ya mzinga, lazima kuwa na pesa ya nyama. Unaona? So nikamwambia mimi sitaki kutumia watu pesa, acha tu nitafute tu mnyonyi yangu. Nisije kunyonya maziwa, mimi hapa sina budget. Hapa tu budget ni 20.
So
Niko na mzinga wangu hapa mimi.
na kijana unaambia ni mtafute ndio huyu TheCity254.
City alikuwa amehangaika sana.
Ni mara kwanza kumuona?
Nimepata naye mara mingi kwenye nyumba ndogo ndogo za burudani kama kwa kinyozi, kwa kisiagi napatana naye.
Kisiagi nifanya nini kwa kisiagi?
Ulikuwa na
In fact sikulangi, unaona hiyo gari yenyu ya Kenya? Sikulangi sana, nienda kufanya nini kwa kisiagi?
So mwanaume akula ugali Kenya na anataka apate demu Mkisii. Utazana na demu Mkisii bila kama ukuli ugali. Unakula Indomie.
Nakulanga ugali ya ile ya majuu inaitwa aje? Ile unaona ile ugali hiyo miogo.
Ya muogo.
Na hiyo ipelekangi kwa kisiagi.
Ukikula muhogo utakuwa na uongo mingi sana. Najua muhogo. Muhogo ni mbaya sana.
Mbaya kabisa.
Yaani vitu ambazo nani anakula Andrewkibe amekula huko Amerika zimemharibikia sana.
Imemharibikia tumbo. Na sasa kijana ndio huyu. Bonga naye uliona vile kwa wanasema wewe ndio msioka elfu siku ulikuwa mpewa pesa ngapi?
Hata sikumbuki, but tunaweza ambia watu ni City na zake hangaike sana.
So acha nirudi kwa City kwanza.
Nataka tumkomboe.
City ilikuwa ni pesa ngapi alikuwa amepewa?
Ilikuwa 200K.
200K. Na mimi zingine waligawanya na nani?
Hata ni pesa ya kutaja.
Si ni wewe tu.
Ni pesa ngapi? Nikaanza kung'ara hiyo wiki nilitesa.
Mimi sijui ni pesa ngapi kwa yeye alisema, na ni ukweli hiyo wiki tulikuwa tukikuona tu pale. Kila viatu mpya, nguo mpya, trouser, mpaka saa hii si mzee sana. Hii ni ya juzi tu.
Though saizi nimeanza kuishiwa.
Ameanza kuishiwa. So hiyo unaona pesa yenye ni ya bure saa isaidiangi mtu. Ndio maana sasa imeisha saa hii.
Nilidungwa 100,000 nikakaa.
Hiyo huku unavaa hizo masiku lakini unaona umeirudia. Na si kwa ubaya, nasema tu kitu iko.
Ni kwa uzuri na ukweli hauumi.
Ukweli najua itakuuma tu.
Kwangu wengine nauma.
Najua title yenye nitakuja kuandika kwa hii video ndio itasema ukweli. Tutajua kama haijakuuma.
Sasa Obidan, hiyo 200K ulipewa kijana ndio huyu wenye alikuwa na
200,000 najua kijana angempata. Kwanza sisi angekuwa Mkenya.
Angekuwa amebuy citizenship hata ya huko Congo. Sasa 200,000 ni pesa ambayo unajua niliambia shida moja na wale watu wa niliambia watu hapa watu wa ilikuwa inaitwa ni celebrity ama show ilikuwa inaitwaje?
Hiyo hiyo.
Show, what show? Pasti show, pasti something, pasti something,
Hiyo hiyo. Acha tuambie, acha tukumbushe.
something pasia something
Nini hiyo?
Hiyo show yenu. Ya
pasari.
Show yetu na nani? Mimi niko na channel yangu peke yangu.
huyo mkuu. Ah, huyo mwingine.
Nani huyo?
Pasari show.
Pasari show.
Eh?
Hiyo hiyo Pasari show.
Pasta show.
Oh, Pastor Show. Pastor Show ndo mnaongelea.
Ama ni Pishori show.
Pastor Show si anafanya kazi yake fiti.
Sasa huyu alikuwa ni kama brand ambassador wa Pashari show. So na mimi nikaona huyu akiwa messenger, mimi nikaona pia ni poa si vile tulisema. Mimi mwenyewe nilikuja pale nikaona maoni yangu watu walikuwa ObidanDela, hebu tuambie ukweli, wewe sisi uko kwa hii entertainment industry, wewe ni content creator, wewe ni comedian. Hii kitu ni Pastor Show, ni setbook ama ni reality? Mimi nikafanya observation zangu, nikaenda nikafanya research, nika realize yenyewe Pastor Show ni setbook. Sasa nilikuja kujitokeza hapo nikawaambia watu mambo yangu vile kulingana na mimi, sieti na dharau hiyo show, mimi napenda hiyo show, mimi ni fan huwa na watch, but idea hiyo show ni it's very hard kuelewa since si vitu za real life situation. It's a true life story but si kitu ambayo inafanyika saizi kwa watu, unaona? So huyu ndo alikuwa the first person kuongea na akuangi huko. Sasa tukaanza kuride na yeye, unaona? So vile anaanza kusema oh, mara pia alikuwa Illuminati, ni vitu za uongo. Juu pia ukiangalia Illuminati, hazikuwa Illuminati na anavaa slippers.
Huwezi sema ni uongo buda na niko na evidence.
Illuminati mtu unaingia na pesa ngapi saizi?
Si unaingia na pesa kama si wao wamekutafuta. Kama wao ndio umewatafuta unaingia na pesa, lakini kama wao ndio wamekutafuta wanataka wa join, hakuna pesa unaingia nayo.
Sasa huko ulienda kama fundi wa stima ama ulikuwa umeenda kama ni kwa hiyo Illuminati?
Nilikuwa naenda kama mwanafunzi.
Kama mwanafunzi. Unaona, so mimi nikaona hii mambo sielewi. Mara anasema mara sijui usiku alikuwa anaamushwa anavaa kamisi anatembea nao town. Haya vitu kama hizo nilikuwa naangalia sielewi, mbona sielewi? Unaona? So but
Sasa unaelewa? Sasa ushaelewa?
naelewa juu nimerealize kwamba hata huko kwa hiyo show. Ni unajua pia wewe ni Nairobi lazima pia utafute riziki. So ni amegrow channel, amepata pesa ya YouTube, but yeye pia mwenyewe amesema Pastor Show ni kipindi.
Mimi sijasema kitu.
Eh?
Mimi sijasema kitu. Mimi sijasema kitu. Mumesikia sijasema kitu. Kama ni kipindi ni kipindi kwako. Kwangu mimi najua hiyo show ni legit na imetuhangaisha sana.
Wewe kulingana na wewe.
Nimewapeleka Kitui. Mkutafuta Musyoka.
Imetuhangaisha mpaka tumeenda Kitui kutafuta Musyoka na hatumpati.
Na Musyoka ndio huyu hapa.
Tunaambia wewe ndio Musyoka uko Nairobi na sisi tunaenda Kitui.
Mmetumia fare mambo?
Dawa zilikuwa zinafanya kazi.
Karibu lunch.
Obida na wanawake jamani.
Wewe na wanawake.
Tuba karibu nijimwagie.
Ujimwagie nini?
Karibu nishushe.
Mate ya mtoto.
Karibu ni
Yaani umekaa na manzi wa Mombasa, umeanza sasa
Mombasa amefunza Kiswahili.
nasikia napenda kusemanga tu.
kuongea sasa lugha yake ati kushusha.
Ndakupatia hadi ushushe. Saka JudeMagambo kule mkundu firimbi. Mimi mwanangu nikupatia utakimbia he. Nawapenda sana watu.
Umewamiss sana.
Kuna, unajua acha niwaambie kitu.
Unaweza
Unajua kuna kitu hamjui. Unajua unaona manzi wa Mombasa? Sita shout lakini aliniambia anakuanga amenicrushia.
Mwanzo Mombasa.
Sasa mimi naogopa juu ni trailer kwangu.
Unajua ule ni trailer. Wewe tafuta dem mdogo kama Judy.
Judy si dem. Judy ni ndume.
Kanini Kega. Judy ako sawa so but so basically mimi sina noma na City. Na naambia watu maybe kama kuna comment zangu zilituma feel vibaya ama offended, nataka kusema pole pole kwa City, pole kwa mafans huko, but hizi ni mambo sasa tunafanya kazi na City. Ako pale kwa wedding gown challenge. Hiyo ndio show ambayo ina watch sasa hizi. Na pia nashukuru kwa support yake kuja hapo, akina John Silver, akina Lamonik hapo, akina Wainaina pale kwa kutupa support. Sasa hizi tuko na one of the biggest show inaitwa The Wedding Gown Challenge. Enda pale at ObidanDela on YouTube, subscribe, bonyeza pale, share, comment. This is one of the best, the best, the biggest reality show na bado haijaanza show. Ndio sasa ndio inaanza.
Ndio inaanza saizi.
Ndio inaanza. Sasa City ashakuja hapa, yeye pia ni mtu very creative. Kama aliunda Pastor Show hadi watu walikuwa wanatuma pesa kutoka Gulf. Unajua, akikuja kwa hiyo show wangu pia anakuja kumobilize resources.
Obidan, Obidan, wacha vipindi.
Amekuja kumobilize resources hapa. Huyu mtamtumia sana kwa wale wa mama ana ile roho ya kusaidiwa.
Hapana, si eti niko na roho ya kusaidiwa. Mimi mwenyewe niko na roho ya kusaidia watu. Hebu ingia hapo kwa channel yangu uone nimesaidia watu wangapi.
Watu wengi sana wamesaidia, watu wengi sana wamesaidia, watu wengi sana hapo.
So kama unasaidia pia wewe utasaidiwa pale uko na shida.
Nakupata hapo.
Umesaidiwa sana nasikia.
Mi napenda kusaidia by the way.
Na unasaidiwa.
So kama unasaidiwa, kama unasaidia lazima pia utasaidiwa pale pale uko na shida.
Ah, saidia sana.
Uko na shida.
Unaelewa? So mkisema ati watu wa Gulf walinisaidia nini na nini, sikatai kuna wale walinisaidia hadi sana sana na maombi. Unaona?
Maombi nao ni ya nguvu, kitu ya nguvu sana.
So
Pale si maombi pale hivyo ni si maombi ni swala.
Oh, kwa Waislamu.
Waislamu pale pale wanapiga swala. Mimi nimekuwa pale pia Afghanistan hapo.
Na wewe kwani unafanyanga nini unatembea kila pahali?
Karibu na Russia. Na mimi nilikuwa nafanya kazi na watu wa Google Map. Sisi ndio tulianzisha Google Map. Sasa tulizunguka sana.
Ulizunguka sana. Na sasa Obidan, unataka kumsaidia nini huyo kijana wetu juu bado anataka kuingia kwa hii show ya weddinggown, akue pia yeye ako tu hapo.
Sana. Kitu cha maana kwanza kwa show nataka kwanza apate bibi. Kitu cha pili ni pia nataka to grow channel yake. Go pale subscribe at City254.
Anaelekea 25K.
Anaelekea 25K, anafanya kazi poa, anapendwa na wa Rwanda huko wanampenda sana.
Lakini msijali, ameadd subscribers, so anaelekea 25K.
Kwa 25K ni fiti.
Sasa juu nimesema utashinda umerudia.
So
Usicheze chini. Nishasema once.
yeah, so nataka idea hii show pia ni kusupport pia na kupromote YouTubers, bloggers, cause tusipojenga empire nani atatujengea?
Mwenye hajasikia.
So idea ni show inafanya poa sana. Na so pia mafans wa City 254 mtakuwa mnapata pia hizi live shots happening muda wote, mtakuwa mnapata pia kwa City 254. So ni amekuja hapa kutupiga support na nashukuru sana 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 kwa support yake sana hapo.
Na amekubali tu mwitikio wetu kuja kuona, muongee na yeye, msolve issues, mpendane, mpige kazi.
Wanaume wakosanangi kama wamama bana. Kwani sisi ni wanawake?
Sisi tunaungana, tunafanya, tunapiga kazi. Idea ni najua saizi hii fight si against at content, ni against poverty. Lazima tuungane tupige poverty. Tukipiga poverty itakuwa sawa. Si poa afanya harusi alafu anaweka kwa WhatsApp group anasema tobidana hapo utasimamilia mchele. Hapana, nataka kiniita harusi na kuja kukula na kuconfirm bibi ni mrembo ama si mrembo. Si mambo Obidan mara si mtu wa hema tujasotiana naye tuma kitu. Obidan mara mtu alikuwa anafaa kushona suti sijammalizia pesa vifunguo ongeza kitu. Tunafaa akituta event tunakuja kufanya eyewitness, hatukuja kufanya fundraising.
So umesikia Obidan hana shida na hana ubaya na wewe.
Hadi mimi sina ubaya na yeye.
Sasa nataka msalimiane, tunasimama msalimiane.
Sawa, haina noma.
Sasa tunasimama. Wewe kijana, unatika kama mlevi, tunasimama.
Mbona lala nyuma ya kamera?
Wanawake, wamama.
Kama sijui pia nimnyonyeshe ndo asikie sawa.
Naona mwenye anapita pale ako sawa.
Mga.
Sasa mimi nataka msalimiane kwa undugu na udada.
Au ni jamaa wangu hapa kutoka Rwanda, huyu ni Mugabo.
Peana hug.
Wewe sisi wanawake bana.
Si wanawake.
Mbona Jude unampea hug?
Na wewe uko na mkono ngumu, ushafanya kazi ya kuchuna majani chai?
Hii ni yako, hebu sikia. Hebu confirm, tukonfirmie.
Uko na mkono ngumu. Ila nini?
Hai ni ya wamama. Wale wa Gulf.
Tunawapenda sana hawa mama.
Tunawapenda sana.
Wanatu promote sana.
Acha nikwambie,
Hao ndio
Hao watu ndo mafans wenye tuko nao
mafans wetu wakubwa
the loyal fans.
real loyal fans wallahi.
ni wenye wako Kenya.
Hawa Kenya wako na wivu sana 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 sana.
Hata ukiangalia tu. Okay, si wivu, hawana wivu, ni pesa hawana.
Mimi napenda.
Wanaona tu kidogo.
Unajua wale bedhe pia niliwaambia nataka pia dema mtoka Gulf, anataka kwa kwenye show.
Kwani hawana wifi? Sasa mtu mwenye ametoka Gulf.
Madema Gulf wamesema they want someone from Gulf akuje. Mimi nitalipa fare.
Huyo tutakuwa tunampigia na video call.
Atakuja hapa, sitalipa fare.
Tatumia CCTV kama ile mnatumia na Thrive. Kunasa wanawake.
Drive 254 tunataka demo kutoka Gulf.
Si drone inaweza kuwa inaenda huko.
Tunataka demo kutoka Gulf.
Drone haiwezi fika.
Sasa mimi namaliza show na Obidan manzi wa Nairobi ako na birthday.
Birthday.
Day 20, day 28 mwezi huu.
28.
28 mwezi huu. So sijui kama amekwambia.
Birthday ja alinitext hapa anataka nisimamilie soda, but ndamsaidia upande ya soda.
Sawa.
Crate moja zimefika 370. Hiyo mi soda nanunua.
Sawa mazee, so ni Johncena Silver tukiwa na The City 254. Lakini ni kijana kutoka 250. Na Obidan ni kijana kutoka US, India.
Hapa India. You know, I'm a black Indian. Najua watu wengi wajuangi hiyo.
Bonge kizungu Kiindia, kizungu Kiindia.
Namaste. Namaste Kenyan, love you so much.
So mmesikia na mwenye kwa nyuma ya kamera ni kijana Mbadi Mamilo la Monarch TV,
Uongo mtupu.
Kama na kijana kupenda kulamba ukuta.
pia ye anaelekea 25K pia ye. So mazee, kimbia kutoa support. Kawaida yetu ni kama na
Sawa. Kawaida.
Kawaida.
kama umesubscribe
Mungu akubariki sana sana.
God akubless.
sana.